Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, hikma yake leo anasema: idha wajahatka su'ubatun ibtasim, man rahila lan yarja wa man dharrak sayudharru dhata yawm wa man abkaka sayajidu man yubkihi wa in dhaqat bika usjud lirabbik wa sayu'awwidhuka kathira. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema idha wajahatka su'ubatun ibtasim, man rahila lan yarja, man dharraka sayudharru dhata yawm wa man abkaka sayajidu man yubkihi wa in dhaqat bika usjud lirabbik wa sayu'awwidhuka kathira. Na maana maneno haya nasaha ndogo hizi, anasema idha wajahatka su'ubatun ibtasim, siku yote utapopambana na mambo magumu, ibtasim, cheka. Ibtasim, cheka. Kwa nini? Kwa sababu ujue kwamba huu ni mtihani kutoka kwa Allah. Vipi utatasarraf? Utafanya nini? Utaact vipi? Utasubiri? Utakikana kwako subra. Ibtasim, cheka, useme katika neema za Mwenyezi Mungu kuona akupa magumu, mambo magumu, ili akupe kutia katika mtihani, atakutizama utapasi au utafeli. Ibtasim, rehma za Mwenyezi Mungu zinamfanya akupe jepesi au gumu kwa maslaha yako wewe. Hii ni rehma kutoka kwake. Katika rehma, masaib, magumu, mambo yanakuja, inatakikana subra. Na unafikiri basi utaingizwa peponi hivi hivi bila kutestiwa, bila kupewa mitihani? Lazima, lazima. Kwa hivyo idha wajahatka suubatun ibtasim, cheka, furahi, bali usiwe na subra ya kustahamili hayo magumu utakayopambana nayo, na uyapambane nayo kwa imani kubwa, kwa subra kubwa, kwa ridha, uridhike biqadai llahi wa qadari, Mwenyezi Mungu qadha yake. Na alafu ujue kwamba man rahila, anavyosema Sheikh Sharawi, man rahila lan yarja, anayekwenda harudi. Kwa hivyo act today, fanya jambo sasa hivi, usije ukawa miongoni mwa waliokwenda ukaona juta tena baadaye, ya laitani, ya laitani, ya laiti, ya laiti. Abadan, man rahila lan yarja, aliyekusha kwenda arudi. Kwa hivyo usingojee mpaka wakati ukapita, fanya jambo lolote la wema wahi mwanzo. Naam. Na man rahila lan yarja, pia wanasema Arabu illifat fat, ilikushapita imeshapita, au wengine wanasema illifat mat, iliyopita imeshakufa. Kwa hivyo harudi. Naam, halirudi, ishakuwa kitu something of the past, imeshapita. Ikiwa umefanya makosa, lia ala khati'atik, kwa kosa lako ulilofanya, hasa Mwenyezi Mungu akakuondoshea dhambi zake. Alafu anasema Sheikh Sharawi, man dharraka sayudharu dhata yawm, atakaye kudhuru na yeye atakuja kudhuriwa siku yote ile ijayo. Mwenyezi Mungu uadilifu wake lazima apitishe haki ya uadilifu, kwamba mtu amedhuriwa, wewe uliodhuriwa, Mwenyezi Mungu atakupa jingine compensation, utapata malipo yake. Ikiwa duniani ufanyiwe jema jingine, ikiwa akhera upunguziwe dhambi zako au upandishwe daraja, ujue kwamba wewe ndio mwenye kufaidika. Waman dharaka sayudharu dhata yaum, na yule aliyekudhuru, aliyekusababishia maafa, na yeye maafa yatamjia tu siku moja. Waman abkaka sayajidu man yubkihi, na atakayekuliza basi na yeye atampata mtu wa kumliza yeye kama alivyokuliza wewe. Hii ni sunna ya maisha. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotasarrafu apendavyo.
Sayajidu man yubkihi, atampata mtu wa kumliza kama alivyokuliza. Naam. Aljaza min jinsi al-amal, wanasema jaza kwa mujibu wa amali uliofanya. Ikiwa njema unalipwa njema, ikiwa baya unalipwa baya pia, duniani kabla ya akhera. Wa in dhaqat bik, na ikiwa mambo yamekutia dhiki, yamekuzonga, hujui ufanye nini, kitu cha mwanzo kimbilia kusujudu. Usjud, nenda ukasujudu. Kwa nini? Kwa nani unamsujudia nani? Usjud lirabbika, lirabbika, usjud lirabbika, msujudie Allah sujida ya shukrani, sujida ya kuondoa magumu yaliyokuzonga. Usjud lirabbika wasayuawidhuka kathira, na Mwenyezi Mungu atakupa mengi, atakulipiza mengi badala ya yale yaliyokufika, badala ya maafa yaliyokuzonga. Basi Mwenyezi Mungu sayuawidhuka, atakupa tawidh, atakupa compensation kathira, kwa wingi tena insha Allah. Rudi kwa Mola wako. Hii ndio katika jumla ya faida za sujud, kusujudu, kumsujudia Allah. Ile pekee yake kusujudu tu unajua kwamba umemsujudia yule mwenye nguvu kuliko yote yeyote yule. Na ile peke yake katika imani yako ya kumsujudia Allah inakuletea utulivu wa hali ya juu kabisa. Unaona raha, umemkabili Mola wako, unamsikitikia Mola wako, machozi yanakutoka kwa ajili ya nini? Kwa yale maafa yaliyokufika. Halafu baada ya sijida ile utajihisi raha yake sana. Bali sijida ile haiondoki patupo, ina malipo. Wa arhamur rahimin, lazima mwingi wa rehma akulipe kwa lolote lile ambalo unalihitajia. Wasayu'idhuka kathiran, atakupa mengi duniani, ikiwa si duniani akhera. Mwenyezi Mungu ni mpaji. Mwenyezi Mungu anapotoa ataa yake ni nyingi, haina hesabu wala haina mifano. Kila ukizidi kukurubia kwake ni ta'widh, compensation kwa kubwa sana. Usjud rabbika wasayu'awidhuka kathira, msujudie Mola wako ili akulipe na akupe mengi insha Allah. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupe yenye kutufaa, atuepushe na kila maafa, na mwisho atupe pepo insha Allah.